Na baba. Na alikwambia anakutafutia mwanamke. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe ndio yule.
Kaka, mbona unataka nikuvunjie heshima? Hivi kaka, wewe unajitambua kweli? Na kama ungekuwa unajitambua, hiki walichonifanyia wazazi kwangu ni sahihi? Kama ilikuwa sahihi, kwa nini hawajakufanyia wewe? Kwa nini wamfanyie mtu ambaye hayupo? Mimi nimeapa kiapo cha ndoa kule. Nisikilize brother, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kwa hili umenivunjia heshima brother.
Sikia dogo nikwambie. Tusizunguke sana. Hilo sio chaguo langu, chaguo la wazazi. Juu yako. Uvunje ndoa yako au utengeneze ndoa yako. Mwanamke atabaki hapa.
Nisikilize kaka, mimi nimesoma, sawa? Kwa hiyo hii ndoa kama mmenifungisha, mimi sikulizia. Kwa hiyo hii ndoa imevunjika. Na sasa hivi ukitoka hapa, beba yule mwanamke nenda naye, sihitaji kumuona.
Noeli mdogo wangu, yule ni mkeo. Utake usitake, yule ni mke wako na ndio chaguo la wazazi wako. Mimi naondoka, mwanamke nakuachia wewe.
Bro, nadhani nimeshamaliza. Mimi sio mtu wa kurudia rudia mambo.
Ndio hivyo, nishamaliza.
Wewe. Wewe. Nenda kalale chumbani. Chumba chako hicho huko. Nenda ukalale huko.
Mume wangu, za asubuhi nimekuandalia chai kabla hujaenda kazini upate kifungua kinywa. Karibu.
Alokuambia mimi mume wako nani? Eti wewe katika hii nyumba utabaki kama mfanyakazi na sio mume wako mimi. Na leo ni siku yangu ya kwanza kuripoti kazini. Kwa hiyo naomba usinitilie doa kwenye siku yangu ya leo, maana ni siku ya furaha sana.
Mume wangu.
Haya bwana.
Okay, tuachane nayo bwana.
Sawa.
Kurudi kwangu Ambayo imenitokea pale nyumbani. Na ni kitu ambacho sikutegemea kama nitakutana nacho. Hivi Morris, unavyoona karne hii ni muda wa kuchaguliana wanawake, na sio kuchaguliana tu, mpaka watu wanafanya mpango wa kukuozesha mwanamke waliomchagua wao.
Kitu gani hicho?
Hivi unaona hiki kitu kinawezekana?
Uko sahihi na unachokisema. Wazazi elewa kwamba ndio Mungu wa pili wa hapa duniani. Sawa. Kwa hiyo wao ndio wenye maamuzi wa kujua mtoto wao wamfanyie kitu gani ili maisha yake yaendelee kufanyaje kuwa mazuri. Sawa. Pia huyo mwanamke waliokuchagulia wao ndio wenye kumjua mwanamke kwamba tabia zake, mwenendo wake, uzuri wake, kwamba huyu anafaa kuwa na mwanetu. Ndio maana wameamua kukuolea. Kwa sababu bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpaka umekuolea ina maana umeona wewe kicheche.
Morris,
Sijamaliza kuongea.
kumbuka nimekwambia mahusiano ni hisia, na kama mahusiano ni hisia, kwa hiki wazazi wangu walichokifanya ni kosa kubwa, sababu karne za zamani ndio tuliona walikuwa wanafanya hivyo, lakini sio kwa maisha ya sasa hivi. Maisha ya sasa hivi unatakiwa uoe mtu ambaye unampenda, na unavyoona sasa hivi utandawazi ndio kwanza umeenda mbali.
Sasa ukisema hivyo, kwa nini ukuoa mapema mpaka wazazi wanakutafutia mke?
Na kitu kingine usichokijua Morris, sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima,
Sawa.
nahitaji kufanya maamuzi yangu binafsi na sio kupangiwa.
Hivi unahisi kwamba wazazi wako watajisikiaje kuona hivyo? Wakija kusikia ama wakija kuona, unahisi utawaika kwenye wakati gani? Blaza, nikwambie kitu kimoja. Wazazi mpaka wamefanya hivyo, wao wenyewe ndio wenye kujua maana. Kwa kifupi, tukizungumzia ndoa tunazungumzia mke na mume. Yule kashakuwa ni mkeo. Kama kashakuwa ni mkeo, basi unatakiwa umpizi kama mke na uende naye kama mke. Unanielewa bro? Kwa sababu unaweza ukaja ukapata laana. Naogopa sana kupata laana ya wazazi wakati wazazi wameamua kukutafutia mke alafu wewe unamnyanyasa.
Morris, tambua kwamba sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima na naweza kufanya maamuzi ambayo nastahili. Hapa nilipo wenyewe nilikotoka nimeacha mahusiano. Kwa hiyo kama mimi ningetamani kuoa, yule mwanamke nitamleta hapa, na sio mwanamke yule walioniletea bwana.
Sawa, mimi siwezi kuingilia maisha yako na wazazi wako, lakini wazazi siku zote ni wenye maamuzi ya maisha ya watoto wao.
Kauli uliyotoa ni nzuri sana, na huo ndio ushauri ambao nilitegemea kuusikia kutoka kwako.
Brother, hebu endelea kufanya kazi, mimi acha nikuache. Maana yake bosi asije akatukuta hapa, tukafukuzwa kazi haya.
Karibu wakati mwingine.
Karibu sana mume wangu. Pole na kazi.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kuhusu swala la mimi kuniita mume wako, si nilikukataza wewe? Eh? Wewe utabaki kama mfanyakazi kwenye hii nyumba na sio mume wako mimi. Kwa nini unajaribu kulazimisha mambo? Eh? Na haya masuala ya kuniita mimi mume wako, achana nayo. Sihitaji wala sitaki kuona unafungua kinywa chako kuniita mimi mume wako. Sawa?
Basi sawa. Ila samahani, nilikuwa naomba uniazime simu yako niongee na mama. Tokea nimefika sijaongea nao kabisa.
Kwamba mamako toka umefika hapa bado hajakutafuta.
Hajanipigia.
Basi ukiona hivyo wewe una umuhimu wowote.
Na ndio maana wamejaribu kunitupia huko. Kama ungekuwa na umuhimu wowote, wazazi wako wangekujengea misingi na falsafa za maisha mazuri ya kuishi wewe. Sawa? Hiyo kauli ya kuniita mume wako iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia tena hiyo kauli ukitoa mdomoni mwako. Umenielewa?